Leo tulikuwa na ziara ya kamati ya hesabu za serikali ya Bunge ambayo ilikuja kuangalia kazi kubwa ambayo serikali inaifanya kupitia ujenzi wa VETA kwa ajili ya kutoa ujuzi kwa vijana wa Kitanzania. Mara nyingi kamati hii huwa inafanya kazi kwa kupitia taarifa ambazo wanazipata kutoka kwa mkaguzi mkuu wa serikali wa hesabu za serikali, lakini walitamani kuja kujiridhisha kile ambacho wamekiona kwenye taarifa. Kwa hiyo hapa leo kwenye VETA hii ya wilaya ya Chamwino eneo la Mloa wamekuja kujionea kazi ambayo imeshafanyika na wamefurahishwa na kazi walioiona. Ujenzi wa chuo hiki umefikia asilimia 88 kama ambavyo na nyinyi mmejionea, na tayari katika siku za karibuni ujenzi utakwenda kukamilika ili kuruhusu sasa vijana wa Tanzania kuweza kupata elimu yao katika chuo hiki. Mtakumbuka nyinyi waandishi wa habari, siku ya tarehe 1 mwezi wa Februari Mheshimiwa Rais alizindua sera ya elimu na mafunzo, na sera ile inaelekeza kwamba kujenga ujuzi, elimu yoyote ambayo mwanafunzi anaipata imsaidie kupata ujuzi ambao utamwezesha kuweza kujiajiri au hata kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo tayari sera tumezindua, lakini utekelezaji wa sera hiyo umeshaanza kuonekana kupitia uwekezaji wa serikali katika majengo haya ambayo mmeyaona hapa. Lengo ni kuhakikisha kwamba Mtanzania, kijana wa Tanzania anayepitia katika taasisi za elimu anakuwa na elimu yenye ujuzi ambayo itamwezesha kweli kufanya kazi na kujiletea maendeleo yake mwenyewe na kuchangia maendeleo ya taifa. Lakini elimu tunayoitoa sasa sio tu kwa ajili ya Tanzania. Tunatoa elimu ambayo ni shindani katika soko la kimataifa. Kwa vijana wa Kitanzania ambao watasoma katika vyuo hivi watakwenda kuajirika Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa ujumla wake, kwa kweli kamati hii imeridhishwa na hatua kubwa ambayo serikali inafanya, na wako tayari kuendelea kutupa mashauri namna ya kuboresha utoaji wa ujuzi kwa vijana wa Kitanzania.